Kitambi si ulafi na wala si uvivu wa kutofanya mazoezi. Watu wengi wamekuwa wakienda kinyume na maelekezo ya mwili. Wamekuwa wakijinyima kula wakati mwili unawaelekeza kula. Wamekuwa wakijishinikiza kufanya mazoezi, mwili unarudi na malalamiko wakati mwili hauwafanyi katika hiyo hali. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie leo hii, unapoona unakula kupindukia, unasikia njaa za mara kwa mara, mwili unauma, huwezi kufanya mazoezi, ni ishara ya kwamba hizo ni dalili za kitambi na wala si visababishi vya kitambi. Unapoona mafuta yako yamehifadhiwa katika mwili wako, ni swala linalosanifiwa na homoni au vichocheo vya mwili wako. Kuna vichocheo ambavyo vinahusika kuhifadhi mafuta. Bahati mbaya ni kwamba vile vichocheo vinavyohifadhi mafuta pia huwa vinazuia mafuta yasiunguzwe. Kwa hiyo unaweza ukatumia akili yako ya kujinyima, ya kujizuia kula, lakini hauwezi ukajizuia kula milele na milele. Ili tuweze kupata suluhu la kudumu la kitambi, tunatakiwa tuangalie uhusiano kati ya kile tunachokula, mfumo wa maisha tunaoishi na jinsi gani vinaleta msisimuko wa homoni hizi katika mwili zinazorundika mafuta na kung'ang'ania mafuta yasiunguzwe. Sayansi ya mapishi imekuwa ni msaada mkubwa kuhakikisha kwamba homoni zako zote zinarudi kawaida na unapunguza uzito bila kujinyima, bila kutumia jitihada zozote na bila kuenda kinyume na mwili wako, bila kujinyima na bila kutumikisha mwili wako na mazoezi magumu. Unapofanya mazoezi magumu, ukirudi nyumbani malalamiko, unaustress mwili wako, unautikisa mwili wako. Badala ya kupungua utaongezeka. Nimekuwa nikiona watu wengi wanapata matatizo kama hayo. Nikwambie tu, tekeleza sayansi ya mapishi itakusaidia.